Kuwa na mjadala wa mwisho, we will have something like a white paper, kwamba sasa serikali imeridhia mapendekezo haya yajadiliwe kama mapendekezo ya serikali, sio maamuzi, kama mapendekezo ya serikali. Kwa sasa hivi tukienda tunaenda na mapendekezo ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Sisi ni sehemu ndogo ya serikali. Serikali inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tukishapata kile kibali, tutakuja tena tutajadili. Lakini nawaambia kwa lile ambalo linakuja, mageuzi makubwa ya elimu yanakuja. Alafu nawaambia yajayo yanafurahisha. Lingine ambalo Katabaro ameeleza ni maelekezo yake, fanyeni mageuzi makubwa kwenye mitaala. Fanyeni mageuzi makubwa kwenye mitaala. Yeye ameandika Kiingereza, overhaul the curriculum. Maneno yake mwenyewe Katabaro. Agizo la pili la rais katika sekta ya elimu. Lakini alikuwa anazungumza hilo hilo, hebu tunapompeleka mtoto akisoma, akimaliza ajue basi kilichofundishwa, lakini vile vile aweze kumudu maisha yake. Na amekuwa akitumia mifano kwamba asiende shuleni tu alafu akitoka ndio anaanza kujifunza mazingira yake yakoje. Huko huko shuleni kumwandaa kwenye mazingira ya sasa hivi anakoishi na kwenye utandawazi. Kazi ya mitaala ndio kwa kweli ilianza mapema zaidi. Na nadhani tarehe 15 tutakaa na wataalamu wa IT. Tuna na wataalamu wametoka India. Tunakutana kwenda kuangalia ni mambo gani kwenye coding tuyaingize. Maana wanazungumza sijui unaita nini? Artificial intelligence, robotics na vitu kama vile. Sasa ni vitu gani viingizwe katika